Iwe kheri kumchukua msanii kutoka mbali na kumlipa gharama kubwa sana. Angalikuwa sisi wasanii wa ndani tupo, tunaweza kufanya hivyo vitu, na kile kitu ambacho walichokuwa na wapa wenzetu kule wakija wakatupa sisi, kinaweza kikatupushi sisi na
Ndio. Yeah.
Tukafanya mambo makubwa.
tukafika mbali, na sisi tukapata simu huku kwetu, tukaitwa upande wa pili tukafanya vitu vikubwa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nahisi hata serikali pia inatakiwa ndio iwe mstari wa mbele sana kutoa mchango kwetu sisi, na wengine watafuata.
Inabidi serikali idili na nyie sana.
Ya, lazima idili na sisi, kwa sababu opportunities zinatoka nyingi, lakini unakuja unawezekana ukaitwa msanii uende pale alafu ukapewa 100,000 let's say, alafu akaja mtu labda msanii mwingine, I mean labda Dogo Janja nani, ukakuta mtu anachukua labda milioni 3, milioni 2.
Umeona?
Bro, tutafika kweli?
Nalo linakuwa ni tatizo hiyo.
Ya kisa nini? Ah, Keem Ability yule pale nani, Dogo Janja. Je, alifika vipi kwa Dogo Janja? Alisapotiwa yule.
Kweli.
So tusapotini na sisi ili tuweze kufika kama wale.
Yeah.
Kweli.
Hicho ndo kitu ambacho tunachokihitaji na ndo tunachokililia kwetu Zanzibar. Watu wanaimba sana, kazi zinafanyika nzuri sana, maproducer wanajitahidi sana. Iweje jamani nyinyi wa Zanzibari mshindwe kukijali kitu cha kwenu? Tunaombeni sana mkijali kitu cha kwenu na mtusapoti sana.
Tunafanya show zetu yani around ya watu wanatusupport kwenye group, lakini
Kwenye magrupu wanasema tunakuja. Kwenye magrupu, kwenye mitandao ya kijamii mengine yote wanasema sisi tunakuja.
siku ya show. Na hilo swala sio tunaliongelea kwamba limetokea kwetu tu.
Pande zote mbili.
Kote kote wanakwambia mwiba wa uchungu.
Yaani
Mwiba uchungu tena nasikia wao mwiba uchungu.
labda wewe ufanye show shamba huko ndio utasapotiwa, shamba huko utasapotiwa.
Afadhali ya wetu pia.
Hivi ni kwa nini hapa
Lakini hapa town hii
hapa town? Kwa nini panakuwa pagumu sana?
tujui.
Hapa town mimi nahisi panakuwa pagumu. Yule shabiki mwenyewe anataka kumvimbia huyu msanii wake.
Wanavyosemaga Zanzibar mashabiki wanawavimbia sana wasanii.
Kwa sababu gani? Lazima watuvimbie kwa sababu haya maisha unaona mimi naweza nikapita kwa miguu nikatoka zangu wakawa wanakuja.
Ndio.
Sisi tunaweza tukapiga hatua bro, na tukawa ni icon kubwa sana katika hii dunia.
Kweli.
Zanzibar ni sehemu ambayo ina utalii.
Ndio.
Zanzibar ni sehemu ambayo inajulikana sana duniani. Je, wasanii wako wapi wanaojulikana kuitambulisha Zanzibar? Na wasanii ni icon kubwa sana katika nchi ambayo itakaweza pia kuitambulisha ile nchi husika.
Hakuna. Ndio. Bana.
Kwa hiyo mimi nahisi serikali yetu iangalie hata kwa jicho la tatu la nne. Wasanii hawa tunawaangalia vipi? Na raia wetu na wao wajitolee, hii yetu ni Zanzibar. Kwa nini sisi hatuwezi kuwasupport wasanii wetu, tunasupport wasanii wengine? Tunaombeni jamani, fungukeni, fungukeni jamani, mtuone na sisi hata huruma.
Tudili na kina Diamond tu, akina Alikiba, kina Dogo Janja na wengineo kibao. Lakini kwa nini nyumbani Zanzibar tuna support kubwa pale? Tunahisi kwa upande wetu sisi na kwa kama inatukata hivi, inatukata maini, tunaamua, yani mnaamua kufanya show, mnaandaa show kubwa, lakini hakuna mwamko.
Yeah. Yeah, ni kweli kabisa.
Mpaka imana utafute msanii kutoka nje na aweze kuja hapa ndani kufanya kitu kikubwa zaidi.
For sure.
Yeah.
Hivi ni kwa nini inakuwa hivi? Alafu mnalipa hela nyingi sana.
Unajua bro, nikwambie kitu kimoja labda.
Nyuma ujue.
Unajua sisi tulienda kufanya show. Tulitoka hapa mimi, akina Sultan King, tukaenda zetu kufanya show Mtwara.
Ndio.
Mwamko wa Mtwara ulikuwa mkubwa sana. Mkubwa kweli kweli, watu walitupokea sana mbali huko.
Somo wao.
Lakini sasa tumeweka kwetu show.
Nyumbani.
Dah, sawa nabii akubariki kwao, lakini sio kiivo. Tusapotiane jamani.
Kwa kuwa nabii tena. Walikuwa Mkristo, yani hapo kutoboka kabisa.
Nilikuwa mprotestanti kabisa tu.
Kwani smart si ulikuwepo bro?
Smart ulikuwepo bro.
Nilikuwepo. Habisi nilikuwa MC pale juu.
Sasa
Baba kile nikiongea naona naongelea tatu. Tatu nanifungia hivi.
au hapo naua ndio naongelea taa
Lakini izidi ile nyingine. Mbona sasa nikawa na taa. Ila bora hii ya ndugu yangu sasa. Tumejaa wasanii wengi ndani. So sili nyumbani Zanzibar. Yaani sijui inakuwaje hizi mambo. Au hatuchagui siku sahihi ya kufanya video, ya kufanya show.
Unajua vipi? Sio siku sahihi bro. Siku yoyote ni sahihi, hata kama ukisema Jumatatu ufanye show. Kama mtu anaamua kuja kukusupport na kuja kukusupport, japo anakuja kupiga round tu mule ndani kutoa mfano 2000 yake, anaingia ndani kisha anatoka kama anakusudia kusupport, nataka kuona kitu.
Anakuja tu.
Lakini da, si binafsi au vipi, yani hatuelewi mpaka sasa hivi. Lakini kikubwa kwamba
Mimi nailalamikia sana Mimi nalalamika sana kwenye show, yani kwa nini sisi?
Umeona?
Yani hata promo upige vipi yani?
Si wenyewe tunashangaa, unajua katika group, mfano mimi na group yangu, DJ Walid ana group yake, Ison ana group yake, Kimo ana group yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Atashare mfano kitu na atawaomba watu, jamani nisupporteni katika jambo langu ambalo alifanya siku fulani siku fulani siku fulani. Ah, poa wewe mwanangu, pamoja one love. Watu watashare share nini, picha watarusha sana, caption zile nini. Mwisho hiyo siku mwisho sasa.
Yee.
Brother, yule mwanao ambaye ndo aliliongea lile, kama yeye ndo member yani kulikuza lile jambo, kulifanya liwe liwashawishi
Wakulishawishi.
Alolivalia njuga.
watu, unamkuta yeye mwenyewe umuoni. Ushaona? Sasa mimi siku ya pili nakuwa na kuremove kwenye group.
Uchungu.
Umedanganya, bora hata wasingekuja wale ambao umewaambia, ungekuja wewe tu kakuona.
Yeah. Yeah.
Ungelizika.
Lakini unanidanganya, unaniambia unanipa support, lakini
Bwana, hili tatizo kubwa ambalo tuko nalo nyumbani Zanzibar kuhusiana na shows ambazo zinaandaliwa, lakini mwamko unakuwa ni mdogo zaidi. Labda tu tukafanye shamba shamba kwa ataweza kuamka, lakini hiyo shamba yenyewe ilikuwa shughuli sio ndogo. Lakini pia niliona pia ndugu zetu nao pia ndugu yetu Mzee Bwax naye pia naye kala za uso ninavyosikia, lakini umeona naye miongoni mwa mtu ambaye alikuwa anafikiria kufanya jambo kubwa, lakini watu wakampigia wakampulizia yani body spray.
yeah.
Mwisho siku ka doro. Ah, mzee unaijulia kuipigia. Okay, naomba tumepiga sana story nyingi, lakini tusitake kukuchosha sana wewe ndugu yangu wa faida. Tunaweza tukasikize magoma ambayo leo hii tumeletewa humu ndani kwa ajili ya
I know myself and this my vision. Roho za kukunja ndio zao zao, maana wabaya ndio hao hao, wanavyoishi magetoni mwao, sio kama kwenye mitandao.
Oh.
Ale, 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 ale. 'Cause nobody knows me. Yeah.
Oh.
Woohoo! Ningechagua vita ama chuki, ukanambia zenjika za buti, mangapi ni magumu sikumbuki, wangapi walikunja leo wanapiga saluti, na tena niliapa nani, tojita wanyama tungekutana unyamani, hakuna binadamu kisirani, robo ya upendo tungepima kwa mizani.
Mangapi ni magumu sikumbuki.
Mwambie nilijua, yote waloficha nilijua, na tena nikajua, wote walipopita nilijua, walileta mazingzong na ngoma zikalia kwenye ringtone, walai wakazijaza mifkon na mikwala ya kuvimba kama King Kong. Only what I know, they wanna be like me. What I know, they wanna be like me. Ale, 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 ale. 'Cause nobody knows. Ale, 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 ale. 'Cause nobody knows. Wengi wanakunja roho zao, mi so size yao, tangu dogo hadi nimekuwa bro now. Wanatamani kuona mi nimegoda, hawaoni kile wala si kwenye show zao. Maumivu mengi sisahau, mi ni msafiri nao, na sina habari nao, napandisha milima. Wanatamani wanitupe kwenye kisima, Mola ndo manani hata wakificha siri gani, mimi kinitishe. I run my game so politician, and then again so better.